Naam, huyo mnayemuona ameganda hapo mbele yenu anaitwa Steven Moses almaarufu kama Steve Musa. Naam, watu wengi wamekuwa wakifananishwa na mimi, yaani nimeshapata watu ambao wanafanana na mimi karibia watano, ila mpaka sasa hatujapata hata mmoja anayefanana na Steve Mweusi. Hau ni kwa sababu ya huu weusi, lakini sio mbaya. Tuna mashabiki wengi sana mikoani, tuna mashabiki wengi Tanzania. Tuanze kufanya show zetu mikoani. Show ya kwanza tukasema tuanze na mkoa gani? Tumebishana sana mimi na Steve, tukasema hapana, sisi tusibishane, tuwaulize watu wanataka tuanze na mkoa gani. Wakishapendekeza tuanze na mkoa kati ya Mbeya, Mwanza.
Mwanza, Arusha,
Wewe usiongee bana, wewe usiongee, wewe tulia.
wewe ni gani?
Mwanza, Mbeya, Arusha, Moshi, no, haitoki Moshi, inaitwa Kilimanjaro bana, Kilimanjaro na Kigoma.
Na Kigoma, na Kigoma.
Tuanze na mkoa gani? Comment zitakapokuwa nyingi ndio tutaanza hapo hapo. Lakini sambamba na yote kuelekea hii show, challenge yetu kubwa itakuwa ni mtu atutafutie mtu anayefanana na Steve Mweusi. Yaani, hebu geuka vizuri akuone kwanza.
Sasa hapa
Geuka vizuri, geuka vizuri, yani geuka hivi akuone. Geuka kabisa hivi Steve. Unaficha nini?
hey, bwana, mbona geuza geuza unataka kunifanya nini? Wewe geuka haya. Sasa hapa kwani sionekani?
Umeona bwana? Mtu atakayempata au akipatikana mtu ambaye anafanana na Steve Mweusi, we mtafute, mposti, mtagi, tumuone, tunakupa zawadi.
Yeye hapa mimi nikifanana.
Hii taarifa tunawapa tukiwa PM Furniture Kigamboni.
Yes.
Hebu njoo waoneshe furniture zilivyo kibao.
Eh bwana, wamulikie. Angalia wamulikie vizuri. Unaiona? Sawa, naikosaje? Mulike kule. Wewe usilale, sio nyumbani hapo.
Tulia bana.
Mulikie. Jamani, akipatikana mtu anayefanana na mimi.
Jamani, ukipata mtu anafanana na Steve Mweusi umejishindia. Sasa wewe tuambie hapo kwenye comment, tuanze na mkoa gani kufanya show zetu? Show zetu tunaanza mwezi ujao, mwezi wa 4, tutazunguka nchi nzima, lakini tuambie unataka tuanze na mkoa gani kwanza. Pia Furniture ndio amekuwa mtu wa kwanza kutusupport kuelekea kwenye show yetu, akasema bana, nyie kama ndugu zangu, mimi nasimama na nyie kuelekea kwenye show hii ambayo watachagua Watanzania wenyewe nataka mwanzie wapi. Au unasemaje?
Haya, ndio hivyo.
Challenge yetu imefunguliwa rasmi. Ukimpata mtu anafanana Steve Mweusi umepata zawadi.
Mshindi ni 500,000 na mshindi atakayepatikana, yani kati ya nyie mnaosema kwamba Moshi, Arusha, wapi, sehemu watakao kuwa wengi, ndo posta inapostiwa kesho kwamba tayari tunapanga siku tuje. Kwa hiyo ni nyie sasa mchague. Tuko hapa PM Furniture. Unyama kama wote tulivyokuonyesha, angalia utaona. Masofa yako yameisha. Wewe hem njoo uchukue masofa.
Hizi ni furniture. Hebu toa makochi weka furniture. Ndani kwako una makochi, toa makochi weka furniture.
Mulika. Ila hawa wanaoomba wanajua gari ya kuomba hii wameikimbilia ile. Ndio imenika. Blabaz. We dogo, we mwacha, mimi nashangaa gari inasema.
Wazimu.
Marahaba mjambo.
Shikamoo. Jambo. Sawa, tukia hata msosi.
Nyie kwenu wapi nyie?
Kwetu kule pale Kigamboni.
Kigamboni. Mbona mko babani mnaomba? Nyie mnaniangaliaga kwa nini?
Na mwenzako Ndaro.
Nishikeni mkono basi.
Ndaro yuko wapi? Ndaro yuko wapi?
Ndalo. Nitamwambia. Wale kwanza nakimbia kunio. Haya bye. Hii gari inaondoka hii. Ah, mgawane sasa. Haya bye. Bye.
Hivi unajua Tanzania ndo nchi pekee yenye watu wabunifu, yani madi kitu kisipotee bure. Mtu anaita ubunifu madi kitu chake kisipotee bure. Hivi unajua nchi za wenzetu hamnaga vitu used. Nchi za wenzetu hamnaga vitu used, ila Bongo ndo mmeleta system ya used ili kuhakikisha vitu vyenu havipotei kizembe yani. Mtu eti mbao used. Mtu aitumia mbao zake akaona hasa kuzitupa ile zijakatika. Ndo akaja na jina la Kiingereza used. Used ni kitu ambacho tayari kishatumika. Ukaona kuliko kitupa, bora kibadilishiwe matumizi kiende kutumika kwa mtu mwingine, kikamalizikie huko huko. Yaani kwa maana hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni used ila hatuvijui tu. Mfano, kitu cha kwanza, mwanamke aliyeolewa akaachika akawa yuko tu alone, ukimfuata huyo ni mke used. Hata gharama yake isiwe kubwa sana, huyo ni mke used. Mimi naamini kuna vitu vingi ambavyo ni used ambavyo mwenyewe nimevisahau, labda mnikumbushe hapo, kitu gani kingine hapa ambacho ni used? Viko vingi of course, ila mimi na dini hicho cha mwanamke. Mwanamke akiachika tayari huyo ni mwanamke used. Hivyo basi hata gharama yake jamani isiwe kubwa. Isiwe kubwa, mtatuua jamani. Sasa ili kukwepa vitu used sana, huwa unachukua vitu OG, vitu vipya, lazima uwe na pesa. Na hiyo pesa unaitoa wapi? Ni kupitia chimbo la kijanja la kuokota pesa kizembe, ambayo ni Lion Bet. Ndo kampuni pekee ya betting nchini Tanzania ambayo inakupa nafasi ya kubeti hata kama huna hela. Kivipi? Ni pale tunapojisajili na Lion Bet, wanakupa kiasi cha 2,000 cha kuanzia maisha kwanza, hata kama ulikuwa una mtaji yoyote, kwamba oya, usikae kinyonge, buku mbili ili hapo tia mkeka. Lakini ukidownload application kwenye Android ya Lion Bet wanakupa 5,000 kwanza. Yaani ukidownload afu kaweka 5,000 wanakupa 5,000 kwa jumla 10,000. Kwa hiyo unakaaje mbali na Lion Bet? Lion Bet ndo Simba la mikeka, sio Simba used. Assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kumekuwa na wimbi kubwa la kusema kwamba comedian hatufutulishi, comedian hatufutulishi. Sasa hii nipende kuwatangazia Watanzania wote kwa ujumla ya kwamba tarehe 28 mwezi huu Mlimani City, mimi kama balozi kutoka Magic Builders International Ndaro Mjeshi Kikofia nitaungana na kampuni yangu ya Magic Builders International kwenda kufuturisha wafanyabiashara wote wa Dar es Salaam waliopewa mwaliko, mafundi wote waliopewa mwaliko, mnakaribishwa. Kuna zawadi zitatolewa kwa wafanyabiashara wengi watakaojitokeza pale, kuna zawadi nyingi zitatolewa kwa mafundi. Hivyo basi, kama kampuni penda ya vifaa pendwa eti penda ui, kama kampuni pendwa ya utengenezaji wa vifaa vya ujenzi White Skim Wallput ambayo inajulikana kama Magic Builders International, tunapenda kuwakaribisha nyote tarehe 28 kutoka Mlimani City kwa ajili ya kupata iftar kutoka kwa Mjeshi Kikofia, nikisimama kama balozi wa Magic Builders International. Mungu awabariki wa Tanzania. Mabosi na matajiri, niwaambie tu ukweli, mnanisemaga sana, yaani wewe rafiki zako wewe ni mambumbumbu tu unaokuja nao, hamna wenye akili nzuri. Nafanya makusudi, najua madhara kumleta rafiki mwenye akili. Yaani kwa mtu mwenye akili timamu huwezi kwenda na rafiki yako mwenye akili kukuzidi kwa bosi wako au tajiri yako. Tafuta mambo unayozidi akili ndio uende nayo. Naelewa, ishai kunitokea hiyo. Ilikuwa mwaka 2000 na ngapi hiyo, Kigoma huko. Kuna bosi wangu mmoja huyo, tajiri yangu mmoja huyo. Siku moja nikaenda na mwanangu anayenishinda akili. Tumefika hivi baada ya siku mbili. Nikimpigia yule bosi ananiambia, "Asa ungeongea na wewe rafiki yako ili akupe ratiba kamili." Yaani niliyempeleka ndo inabidi mimi nimuulize ratiba kamili. Mimi sio mjinga. Nitakuletea kina Steve mabogazi bogazi ambao najua, yaani nakuletea mtu ambaye nina uhakika hana idea ya kufikirisha chochote. Sio unaenda na mtu kwa bosi wako, bosi mwenyewe anakuvuta pembeni na kuambia, hawa ndio watu nilikuwa nawatafuta mimi sasa. Yaani kumbe muda wote anaishi na wewe hajampata anayemtafuta. Hawa nilikuwa nawatafuta mimi. Sitaki kitu chenye ubora na chenye akili ambazo nikakuletea direct, hata kama ni bosi, ni bidhaa za ujenzi kutoka Magic Builders International. Hii ni nini? Ni white skim wall put ambayo kazi yake unaitumia kuskini kwenye ukuta kabla ya kupaka rangi yako kwenye ukuta. Kazi yake inalinda rangi isishambuliwe na wadudu. Ila kukuletea watu wenye akili, never. Siwezi kufanya ujinga. Never. Kitu gani nitakuletea kingine ni Magic Gypsum Board ambayo unaweka kwenye dari pale, ambapo hata nyumba ikishika moto masaa 6 haishiki moto wenyewe, inazuia ule moto. Hiyo inaitwa Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International. Naendelea kuwakumbusha jamani, rafiki yako mwenye akili hapelekwi kwa tajiri.
Nawaambia, narudia tena, rafiki yako mwenye akili hapelekwi kwa tajiri, peleka mabogazi ili asije akachukua nafasi yako.